Mtazamaji wa Mtani TV, mambo vipi? Lakini pia karibu tena kwenye channel yako mpendwa ili uweze kupata madini mbalimbali ya kimichezo. Kama ambavyo tunafahamu, klabu ya Yanga weekend hii inaenda kukutana na wababe kutoka pale nchini Morocco kwenye ligi ya Botola Pro. Hawa si wengine ni FAR Rabat nchini Morocco, moja ya timu za kibabe, timu za kijeshi. Lakini ni timu ya namna gani? Watu wengi wanatamani kuifahamu FAR Rabat, mafanikio yake, lakini pia wachezaji hatari zaidi kwenye kikosi chao. Bana Shabel, mambo vipi?
Fresh kama kawaida mzee.
Mambo yanaenda bana. Umewafuatilia FAR Rabat, rekodi zao, waambie wananchi ni timu ya namna gani ambao wanaenda kukutana nayo siku ya Jumamosi.
FAR Rabat ni miongoni mwa timu kubwa na Kongo nchini Morocco. Hawa ni mabingwa zaidi ya mara 10 wa ligi ya Botola Pro na ni timu ambayo imeanzishwa zaidi ya miaka 67 iliyopita. Hawa FAR Rabat ni mabingwa mara moja wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, CAF Champions League, ubingwa ambao waliochukua mwaka 1985, na on records hii hawa FAR Rabat ndio timu ya kwanza kutoka nchini Morocco kubeba ubingwa wa CAF Champions League mwaka 1985, ndio ubingwa wao pekee ambao wamechukua mpaka sasa hivi kwenye mashindano ya CAF Champions League. Lakini ukiwazungumzia FAR Rabat unaizungumzia timu ambayo ni miongoni mwa the most supported club, ama timu ambayo ina mashabiki wengi, timu ambayo inashabikiwa na watu wengi ama mashabiki wengi wa mpira wa miguu nchini Morocco, nje ya Wydad Casablanca, nje ya FUS Rabat, nje ya Raja Casablanca na timu nyingine. Kwa hiyo hawa FAR Rabat, timu ya jeshi, ni miongoni mwa timu ambazo zinashabikiwa na mashabiki wengi nchini Morocco. Ukitazama historia yao na historia ya Young Africans, nafikiri kitu pekee ambacho Young Africans wamewazidi hawa FAR Rabat ni umri wa klabu yao, sababu Yanga wameanzishwa mwaka 1935, lakini hawa walianzishwa miaka ya mbele huko mwaka 1958. Kwa hiyo kitu pekee ambacho Young Africans wamewazidi hawa FAR Rabat ni umri, lakini mafanikio mengine kwenye ngazi ya mashindano ya vilabu barani Afrika, hawa FAR Rabat ni timu bora na far better kuliko Young Africans katika msimu huu mpya wa CAF Champions League, msimu wa mwaka 2025 2026, ambapo timu hizi mbili zinakutana katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa kundi B la mashindano hayo, mchezo ambao unakwenda kufanyika katika uwanja wa New Amaan Complex huko visiwani Zanzibar.
Watu wengi wanatamani kufahamu mafanikio labda ya FAR Rabat kwenye msimu uliopita yalikuwaje?
Msimu uliomalizika FAR Rabat walikuwa ni timu ambayo ilimaliza nafasi ya kwanza kwenye kundi B, kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League. Walikuwa kundi B sambamba na Mamelodi Sundowns, sambamba na Raja Casablanca, sambamba na AC Menyema ya Congo DRC. Na hawa FAR Rabat waliongoza msimamo wa kundi B na nafasi ya pili ikachukuliwa na Mamelodi Sundowns, lakini ndugu zao kutoka Morocco Raja Casablanca wao wakawa wameaga mashindano sambamba na AC Menyema ya Congo, nao wakawa wameaga mashindano. FAR Rabat wakaenda hatua ya robo finali wakakutana na Pyramid. Mchezo wa kwanza wakafungwa magoli 4-1 huko Misri, na mchezo wa pili wakashinda magoli 2-0 katika uwanja wa nyumbani, lakini wakawa wametoka kwa aggregate ya magoli 4-3. Kwa safari yao msimu uliopita ya CAF Champions League iliishia hatua ya robo finali, ili hali wenzao Young Africans safari yao CAF Champions League msimu uliomalizika iliishia kwenye hatua ya makundi, ambapo Young Africans wao walikuwa kundi A sambamba na Al Hilal Omdurman, walikuwa sambamba na MC Alger Algeria, sambamba na TP Englebert Mazembe. Yanga alimaliza katika nafasi ya tatu, kwa hiyo alishindwa kufuzu kwenda hatua ya mtoano inayofuatia kwenye mashindano ya edition iliyomalizika.
Tunasema kila timu huwa ina wachezaji wake wale hatari, nyota ndani ya kikosi.
Vipi kwa Raja, kwa FAR Rabat kwa msimu huu, sajili ambazo wamezisajili, lakini pia ni mchezaji gani ambaye Yanga wanapaswa kumchunga zaidi kuelekea mchezo huu wa Jumamosi?
Msimu huu FAR Rabat wameongeza nguvu kwenye kikosi chao. Kwenye kikosi chao wamemchukua winga kutoka timu ya Al Ahly ya Misri, Reda Slim. Lakini pia kwenye kikosi chao msimu huu wamemwongeza mshambuliaji wa zamani wa Raja Casablanca, Hamza Kaba. Huyu aliofunga Simba Taifa, kawafunga pia goli 2 huko nchini Morocco. Lakini kwenye kikosi chao sasa, nyota hatari kabisa kwenye timu yao ni kiungo wa katikati, central midfielder na kapteni wa timu ya taifa ya Morocco kwenye mashindano ya CHAN yaliyomalizika Afrika ya Mashariki huko nchini Kenya, ni kiungo Mohamed Rabi Hrimat. Huyu ni kwa watu ambao walifuatilia mashindano ya CHAN, huyu ndo Mohamed Rabi Hrimat alikuwa ndo MVP wa mashindano ya CHAN akiwa na kikosi cha Morocco, akiwa ni nahodha, kiongozi, akiongoza Morocco kushinda fainali zile za CHAN dhidi ya Madagascar, fainali ambayo ilifanyika katika uwanja wa Moi Kasarani nchini Kenya. Kwa hiyo Mohamed Rabi Hrimat ndo mchezaji hatari na wa kuchungwa na kuogopwa kwenye kikosi cha FAR Rabat mpaka sasa msimu huu kwenye michezo ya ligi ya Botola Pro, katika michezo 8 ambayo amecheza mpaka sasa hivi, huu kiungo katikati amefunga magoli 5 na kutoa assist 1.
Yeye mwenyewe peke yake.
Yaani huyu ndo top scorer, ni kiungo lakini ndo top scorer wa timu ya FAR Rabat.
Yaani
Yaani ni aina fulani ya viungo ambao hawapo sana sasa hivi katika mpira duniani. Zamani unaweza kuwazungumzia kina Frank Lampard, Steven Gerrard, kina Paul Scholes, kwa sababu ya ukiachana tu na uwezo wa kuchezesha timu, kuset plays, ku break up mashambulizi, lakini kuhusika pia direct kwenye magoli. Huyu ni mmoja kati ya sifa hizi pia nazo kiungo huyu wa FAR Rabat Mohamed Rabi Hrimat, na ni nyota ambaye amekuwa ni katika wachezaji, ukizungumzia wachezaji bora wazawa kwenye soka la Morocco kwa sasa hivi, licha ya umri wake mkuu wa miaka 31, lakini ukienda nchini Morocco ukazungumza wachezaji best talent ama the best players kwenye local league ya Morocco, Botola Pro, huwezi ukaacha kumtaja Mohamed Rabi Hrimat. Ni mchezaji ambaye tangu amejiunga na FAR Rabat zaidi ya misimu 5 iliyomalizika amecheza jumla ya mechi 186 na amehusika kwa zaidi ya magoli 50. Kiungo wakati ambaye kwenye mechi 186 kahusika kwenye magoli zaidi ya 50, inakueleza ni level gani ya kipaji alichonacho huyu Mohamed Rabi Hrimat. Lakini pia kwenye kikosi chao yupo pia kabla sija move on kwa mchezaji mwingine, huyu Mohamed Rabi Hrimat ndo alikuwa ni MVP wa ligi kuu ya Morocco msimu wa mwaka 2023 2024, MVP wa Morocco msimu wa 2023 2024, na ni nyota pia ambaye alibeba ubingwa msimu wa mwaka juzi akiwa na kapteni na kiongozi wa kikosi hicho hicho cha FAR Rabat. Nyota mwingine ambaye kuchungwa sana kwa Young Africans kwenye kikosi cha FAR Rabat ni winga wa kushoto anayetokea kushoto, unorthodox, anatumia kushoto, anatumia mguu wa kulia, anafahamika kama Yusuf El Fakhri. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji machachari sana na hatari wakiwa wanatokea pembeni, na ni mchezaji ambaye mpaka sasa hivi kwenye mechi 8 ambazo amecheza akiwa na FAR Rabat kwenye ligi ya Botola Pro amefunga magoli 4 kutokea pembeni. Kwa hiyo ni mchezaji pia wa kuchungwa sana ukiachana na huyu Mohamed Rabi Hrimat ambaye huyu ndo anafanya kazi kubwa sana kutengeneza mashambulizi, lakini pia ya ku break up mashambulizi yakisaidiana na kiungo mkabaji Derag, wakiwalisha viungo washambuliaji kama huyu Yusuf El Fakhri pamoja na kina Zokran.
Kwenye eneo la kiungo kwa upande wa Yanga, msimu huu wameonekana sio bora sana, hasa viungo wao kwenye kutengeneza nafasi kwa washambuliaji wao, lakini hatujawaona pia wakihusika kwenye kuzitikisa nyavu, kwa sababu matarajio ya wengi yalikuwa ni kumwona mtu kama Mohamed Momo Doumbia akifanya kazi yake vizuri, lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji kina Dube, kina Andy Boyeli Bobwa bado wanaonekana ni kama hawajajipata vizuri.
Swali langu linalenga kwenye eneo la kiungo. Yanga wafanye nini ili waweze kumdhibiti Himrat?
Kitu cha kwanza wanapaswa kuwa very organized, lakini pia wawe compact, hasa katikati mwa uwanja, kwa sababu huyu Mohamed Himrat ni deep lying playmaker. Yani timu ambazo zinakaa nyuma, huyu jamaa anaweza aka pick up pasi za aina yoyote ile ambazo wewe unazijua, anaweza ka break up lines za ulinzi za timu pinzani, kwa sababu ni mchezaji smart sana na ana ufanisi mzuri wa kupiga pasi kwenye maeneo finyu, kwenye maeneo ambayo hata pasi huwezi kuidhania ikipigwa, na uwezo huu wa kupenyeza pasi kwenda kwenye maeneo ya mbele. Ni kiungo ambaye ana progress sana mchezo. Kwa hiyo Yanga wanapaswa kuwa makini sana, na ikiwezekana hata wamtafutie mtu wa kumfanyia man marking, na ni jukumu ambalo naamini linaweza likaonekana kwenye mchezo huu wa Jumamosi, kama tulivyoona ambavyo Young Africans walimpa jukumu Duke Abuya kudili na Chizi Vunga wa Silver Strikers. Inawezekana ikawa hivyo hivyo kwenye mchezo wa Jumamosi, Duke Abuya akapewa jukumu la kutembea na Mohamed Rabi Himrat ili asiweze ku break up line za uzuiaji ama za ulinzi za timu ya Young Africans, lakini pia kumnyima uhuru wa kucheza na kupick up passes kwenda mbele ama kuprogress mchezo kutokea katikati kwenda mbele kwa hawa viungo washambuliaji, kwa sababu hawa FAR Rabat wanavyocheza wao ni timu ambayo wanacheza sana ile direct, wako very direct, wanacheza direct style of football ambayo wanatumia sana mawinga Reda Slim pamoja na huyu Yusuf Fadhil kutokea pembeni, lakini pia mafullback wao akina Kaneiro yule Mwangora pamoja na kuna beki pia wa kulia jina lake limetoka, ndio watu ambao wanatengeneza sana mashambulizi kutokea pembeni. Kwa hiyo wanapaswa kuwa makini sana, wawe organized, lakini vile vile wanapaswa kuwa compact, kwa sababu as we always expect kwamba teams.